Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Harmonize bana ambaye ni CEO wa Konde Music World kumpongeza bwana mkubwa Alikiba ambaye ni CEO wa Crown Media pamoja na Kings Music bana. Hii ni baada ya siku ya jana taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kuhusu bwana mkubwa Alikiba bana kuzindua Crown TV, na ukweli ni kwamba ilikuwa ni kiu ya mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba, alikaa kwa muda mrefu sana kuisubiri Crown TV kwa sababu tokea Alikiba atambulishe media yake ya Crown Media aliiachia tu Crown FM, na kiukweli ilikuwa ikienda viral sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza kusema kwamba Alikiba bana ameamua kufanya mapinduzi kwenye media kwa sababu media mzee mzima Diamond bana imekuwa ni media ya kifamilia.
Kufunguliwa kwa Crown FM.
Mzee mzima Alikiba bana kiukweli imekuwa ikileta kama vile faraja hivi kwa wale ambao walikuwa wakiteseka kwa bwana mkubwa Diamond, kusema kwamba Diamond bana media yake imekuwa ni ya kifamilia, kwa maana kwamba amekuwa akichagua kufanya interview wanafamilia tu, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa nyimbo zao hazipigwi kwa bwana mkubwa Diamond, iwe ni Wasafi FM lakini pia iwe Wasafi TV, ngoma zao zimekuwa hazichezwi. Kwa hiyo watu wengi sana walimpongeza bwana mkubwa Alikiba kwa kile ambacho alikifanya na kusema kwamba Alikiba amekuja kuwakomboa wasanii wote ambao wamekuwa wakiteseka kwa bwana mkubwa Diamond, na aliiachia tu hiyo Crown FM, na ukweli ni kwamba ilikuwa ikienda viral sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuizungumzia kusema kwamba ni miongoni mwa media ambayo kiukweli imekuwa mkombozi. Sasa siku ya jana bwana mzee mzima Alikiba bana alitambulisha television yake inajulikana kwa jina la Crown TV na kutaja aina ya kisimbuzi ambayo itakayokuwa inapatikana hiyo television yake. Channel ambayo ameitaja ni channel namba 415 na itakuwa inapatikana Azam TV. Ukweli ni kwamba baadhi ya mashabiki wamepongeza sana hiki ambacho alikifanya bwana mkubwa Alikiba, na wengi kusema kwamba Alikiba bana ni miongoni mwa wasanii ambao mambo yao ambayo wamekuwa wakiyafanya kimya kimya, sio kama Diamond bana amejawa na kelele tu, kila anachokifanya lazima kila mtu ajue kwenye mitandao ya kijamii. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi Alikiba alishakuzungumza kusema kwamba hutaweza kumsikia hata siku moja akiweka wazi mambo yake, na Alikiba alizungumza kusema kwamba endapo kama ataweka wazi mambo yake hakuna msanii yote ambaye anaweza kufanya competition na Alikiba, kwa kudai kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wana pesa nyingi sana ila hawana majivuno. Lakini pia ukiachana na Alikiba, kuna baadhi ya wadau mbalimbali waisha kumzungumzia Alikiba kusema kwamba hiki ambacho anakizungumza Alikiba bwana ni kitu ambacho kipo moyoni mwake, kwa maana kwamba Alikiba sio miongoni mwa wasanii ambao wana majivuno kama alivyokuwa bwana mkubwa Diamond. Lakini pia hata mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, dada wa taifa, alishakuweka wazi kusema kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii wenye pesa nyingi sana, lakini ni ngumu sana kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo jana Alikiba ndio amedhihirisha hayo baada ya kufanya uzinduzi wa Crown TV huko jijini Dar es Salaam bwana, na ameweka wazi kusema kwamba kisimbuzi ambacho kitakachokuwa kinapatikana hii TV yake ni kisimbuzi cha Azam TV na channel namba 415. Ni jambo ambalo kiukweli watu wengi wamelipongeza kama nilivyokuambia hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media. Lakini baadhi ya wasanii mbalimbali ambao wamekuwa karibu na mzee mzima Alikiba nao pia walipata wasaa kumpongeza bwana mkubwa Alikiba kwa kile ambacho amekifanya kwa ukubwa na kusema kwamba haya sasa ndo mapinduzi ya masuala ya media ambayo tumekuwa tukiyasubiri kwa muda mrefu sana. Hivi sasa huwezi kusumbuka bwana uende kwenye media nani. Kipindi kile wakati Diamond ana media yake yeye peke yake bana, kiukweli alikuwa akilinga sana, kuna kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wakiteseka sana kulingana na yale ambayo amekuwa Diamond akiyafanya, kubagua, kutengeneza mazingira ya kupiga nyimbo za ndugu zake tu, lakini pia kufanya interview kwa baadhi ya ndugu. Itoshe tu kusema kwamba Wasafi ilikuwa kama vile radio na television ya familia, kwa maana kwamba Diamond alikuwa akionyesha familia yake tu. Sasa Alikiba tokea amekuja na mapinduzi ya media yake bana, ukweli ni kwamba media yake ilikuwa ikifanya poa sana, na mpaka hivi sasa bana tutaipokea vizuri hiyo media yake ya TV ambayo ameifungua huko kwenye channel ya namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam TV. Ni jambo ambalo kiukweli watu wengi wamelipongeza na kusema kwamba Alikiba kiukweli amekuwa akiupiga mwingi sana. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, mzee mzima Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music Already, na pia ametoa saa kulizungumzia hili swala baada ya mzee mzima Alikiba bana kuzindua Crown TV. Mzee mzima Harmonize amezungumza kusema kwamba tunakupongeza brother kwa hiko ambacho umekifanya, na sisi kama dogo zako tuko nyuma, tutahakikisha kufuata yale ambayo umekuwa ukiyafanya, na haitoshi tu kusema kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii ambaye hauna kelele kabisa, mambo yako umekuwa ukiyafanya kimya kimya. Isingekuwa Azam TV kutuambia kwamba umefungua hiyo TV yako channel namba 415 huko Azam TV, sidhani kama kuna mtu mwingine angeweza kutuambia, kwa sababu wewe sio miongoni mwa watu ambao unazungumza mambo yako mtoto jamii kama watu wengine. Ukweli ni kwamba hauna kelele kama wasanii wengine ambao kiukweli tumekuwa tukichoka kelele zao kila siku kwa mambo ambayo hawana na wala hawana hata kitu kimoja ambacho anamiliki kwa jina lao. Lakini wewe ambaye unamiliki vitu kwa jina lako umekuwa ni miongoni mwa watu ambao huwezi kuweka wazi mambo yako hata siku moja. Lakini itoshe tukisema Kwamba nakupongeza kwa hiki ambacho umekifanya, umepiga mwingi bro, na kiukweli umefanya mapinduzi makubwa sana upande wa media, kwa sababu tulikuwa tukikoma nyimbo zetu bana zimekuwa zikipata tabu sana kupigwa kwenye media za kifamilia. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania kulizungumzia hili swala baada ya mwandishi wa habari bana kumuuliza anazungumzaje baada ya mzee mzima Alikiba bana kufungua hiyo media yake ambayo inajulikana kwa jina la Crown TV, ambapo ametutambulisha siku ya jana bana, kitarushwa kwenye kisimbuzi cha Azam TV na channel namba 415. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Harmonize kumjibu yeye mwandishi wa habari kwa hiko ambacho nimekusogezea kwa kumuunga mkono mzee mzima Alikiba. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba Harmonize mbona amekuwa kama vile akijipendekeza sana kwa mzee mzima Alikiba, licha kuwa Alikiba kama vile amekuwa akimfungia sana vioo mzee mzima Harmonize, lakini bado amekuwa kila siku akimsupport, kila siku akimzungumzia kwa mitandao ya kijamii, lakini Alikiba kama vile bado anahisi kwamba huenda Harmonize anatumiwa na bwana mkubwa Diamond ili kumchafua mzee mzima Alikiba kwa yale ambayo amekuwa kama vile akionyesha akimsupport, kumbe kumsupport tu kinafiki, kwa maana kwamba yeye na mzee mzima Diamond wanalao bwana, na ndio maana Alikiba amekuwa akimkataa sana mzee mzima Harmonize. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wamesema kwamba sio kweli bwana, Harmonize na mzee mzima Diamond bwana wameshaachana mazima. Kwa hiyo haya ambayo amekuwa akiyazungumza Harmonize yanatoka moyoni kumsupport Alikiba. Ni muda mrefu sana Harmonize amekuwa akimsupport Alikiba, amekuwa akimzungumzia Alikiba. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Harmonize amekuwa akimsupport pakubwa sana bwana mkubwa Alikiba, na ndio maana hata Alikiba alipofungua hii TV yake, ukweli ni kwamba Harmonize hakumsifia kinafiki bwana, amemsifia kutoka moyoni. Lakini pia Harmonize naye alishawahi kuweka wazi kwamba kuna ujio wa Konde FM lakini pia Konde TV, nako tunakaa kusubiri tuone kwamba kama kweli Harmonize ataachia hiyo media yake naye pia ili uje kuwa amini kufanya mapinduzi makubwa kama alivyofanya mzee mzima Alikiba. Lakini wengine wamesema kwamba hawa wote bwana wamekuwa wakifungua hizi media lengo na nia kumpoteza tu bwana mkubwa Diamond, hawana lolote. Ukweli ni kwamba hizi media zao zitaendelea kuwa changa siku zote, kwa sababu tokea Alikiba ametutambulisha kwamba ataachia TV yake hii ya Crown TV ni muda mrefu sana, na mpaka hivi sasa kwa hiki ambacho nimekizungumza kusema kwamba sijui channel yake namba 415 inapatikana huko Azam, ukibonyeza sasa hivi huwezi kuipata wala hakuna channel namba 415. Kwa hiyo shida kwamba alizungumza tu kufanya uzinduzi, lakini kumbe ya mambo bado bwana. Ni kitu ambacho pia shabiki amekizungumza kusema kwamba juu ya haya ambayo aliyazungumza bwana mkubwa Alikiba kwamba amezindua TV yake inajulikana kwa jina la Crown TV. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Fadobo Media, una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Harmonize kumsupport na kumpongeza mzee mzima Alikiba baada ya kufungua hii Crown TV? Unadhani kwamba Harmonize anamsifia kweli kinafiki, amini kutoka moyoni bwana mkubwa Alikiba, au anamsifia kinafiki tu kama yale ambayo amekuwa akizungumza kusema kwamba Harmonize amekuwa akitumiwa na Diamond ili kujifanya yupo karibu na Alikiba ili aweze kumdrop kwenye industry ya muziki, lakini pia kumdrop kwenye hii industry ya media ambayo ameifungua? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video kwenye comment section. Baada ya kucomment your comment hapo chini, tutapatana na video ya I hope menjuma tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kali mpaka natende Bio Media. Macho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andiko subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.